Baadhi ya wajumbe wa chama cha Jubilee katika kaunti ama katika bunge la kaunti ya Kwale wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuitisha kikao maalum cha baraza kuu la chama cha Jubilee kutanzua mzozo chamani kufuatia hatua maridhiano baina yake na kinara wa NASA Raila Odinga pamoja na vita dhidi ya ufisadi nchini vinavyosemekana kuyumbisha chama cha Jubilee.
Nicky Gitonga na mengi zaidi kutoka Kwale.
Wajumbe wa chama cha Jubilee katika bunge la kaunti ya Kwale wakiongozwa na kiongozi wa shughuli za serikali katika bunge la kaunti hiyo wamemshutumu vikali kinara wa NASA Raila Odinga kwa kile wanachodai kuwa mkono wa heri baina yake na Rais Uhuru Kenyatta umevuruga pakubwa chama cha Jubilee.
Hakuja kwa nia nzuri, alikuja kwa ajenda yake. Na Nicky Gitonga nataka tuwe bayana, politics is all about interest. Anaserve interest zake.
Hii Raila kitu imemleta kufanya handshake, tunasema ni jealous.
Lakini kumbe ndio Uhuru ameleta vita ndani ya nyumba. Handshake ile ilikuwa ni ya Uhuru na Raila peke yake.
Ni kama huyu bwana aliyekuja kwa handshake ndiye ameleta ili vurugu, kwa sababu yale malengo na madhumuni ya Jubilee sasa hivi ni kama yamefifia kabisa.
Because kwa hakika haingii mahali pakabaki na amani.
Vilevile wajumbe hawa wakitilia shaka vita dhidi ya ufisadi, wakisema kwamba vita hivyo vinalenga kumharibia sifa naibu wa Rais William Ruto ili asiwe rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kwa nini tu decide kwamba mwizi ni huyu wakati tumeamua kwamba kuna timu hapa ambazo nifanya uchunguzi, then baadaye zilete kwa umma kwamba wizi ulifanywa, mwizi ni huyu na ulifanyika A, B, C, D.
Hatutaki fujo, lakini sio kutesewa deputy president wetu.
Wajumbe hawa aidha wakishangazwa na hatua ya chama cha ODM kumtimua mbunge wa Malindi Aisha Jumwa chamani kutokana na usuba wake na naibu wa Rais William Ruto licha ya kuwepo kwa mkono wa heri baina ya kinara wa NASA Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta.
Aisha Jumwa saizi hana raha kwa sababu Raila ni lazima anataka yule mama aende kwa sababu ameshikana na deputy president.
Kulikuwa na handshake kwamba everybody embrace one another hata kama different parties for the agenda ya nchi ifanye nini iende mbele. Kosa liko wapi?
Lakini kwa sababu ni mwanamke, tunaona kwamba wanawake sisi tunawekwa nyuma.
Sasa wanachama wa Jubilee kaunti ya Kwale wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuitisha kikao maalum cha baraza kuu la chama hicho kujadili mizozo katika chama hicho.
Ni kwamba viongozi wa Jubilee, delegates wapo, waitane kama walivyokuwa desturi zao wakiitana wakati tukitafuta kura.
The party leader wetu wa Jubilee na deputy party leader ni kama wanasoma script tofauti, na tunaona wasiwasi utuingie, lazima utuingie kwa sababu cheche za maneno zinavyoenda mwisho zinaweza watu wakaganyana.